Na askari na tunafunga mwaka. Kuna askari ambao wamefanya vizuri zaidi mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kuna askari ambao tumewapandisha vyeo kwa ngazi mbalimbali, lakini nimeambia askari kwa jumla kwamba mwenzako akipiga hatua moja mbele na wewe unasogea. Kwa hiyo hawa leo wamepata hivyo vyeo, lakini baadaye na wao wengine watapata vyeo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba niwaombe sana askari wote nchi nzima kuhakikisha kwamba wanatimiza haki, wanatimiza wajibu wao, wanatenda haki, wanaheshimu watu, wanajali muda wa kazi, wanajali matumizi ya fedha, kwa sababu hivi vitu ni vya msingi sana unapozungumzia swala nidhamu. Nidhamu ya muda ni ya msingi sana, nidhamu ya fedha ni ya msingi sana, lakini nidhamu ya kuheshimu watu ni ya msingi sana. Namba G3108 DC Hilary Patrick, namba E7282 Koplo Gilbert Lewis na namba H1914 PC Petro Alon. Awe! Kila mtu atapanda kwa ngazi yake moja moja. Kwa hiyo ukitoka hapa kama ulikuwa sergeant, nenda kapate cheo chako main store. Kama ulikuwa koplo, nenda kapate sergeant. Kama ulikuwa constable, nenda kapate ukoplo wako. Awe! Tunaelekea mwaka, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka mpya. Niwaombe sana, msemaji wa jeshi la polisi alishasema, lakini nami nasisitiza, niwaombe sana sana wananchi wetu washiriki vizuri kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kama jeshi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakati wa sikukuu timu zetu zote ukianzia CID, watu wa operation, mbwa na farasi, vikosi vyetu vya ndege, wote tutakuwa barabarani kuhakikisha kwamba sherehe zinafanyika vizuri kwa amani na utulivu. Lakini onyo kwa wale ndugu zetu ambao wanapenda kuwapa Watanzania shida kwa sababu ya tamaa za mali, niwaambie waache, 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 waache. Ukiwa na mawazo hayo unawezekana usione sikukuu ya Christmas. Ukiwa na mawazo hayo unaweza ukaonekana kabisa usione sikukuu ya mwaka mpya. Unaweza kuacha familia yako, na hasa unapocheza na hizo bunduki. Manake bunduki hizi silaha kubwa tunakuuliza umepata wapi? Lakini niwaombe sana wanaomiliki silaha zao kihalali, chonde chonde usisubutu kumwazima mtu silaha yako ya halali. Ukimpa silaha yako ya halali ikafanya matatizo, then utawajibika. Na ujue treatment unavyokamata wewe ambao unatumia silaha, treatment yake ni tofauti kidogo. Kwa sababu silaha umeipata wapi, imekwenda wapi, zingine ziko wapi. Usijiingize kwenye masuala ambayo baadaye yanaweza kukupa shida, yakawapa familia yako shida. Jamani, swala kubwa la utii wa sheria ni la msingi sana. Ukitii sheria, jeshi la polisi hana sababu na ugomvi na wewe. Lakini usipotii sheria, ni lazima tutakwenda pamoja na kuhakikisha kwamba unatii sheria.
Kwa moyo wa aina yake kwa kuwapa vyeo wapiganaji wetu. Hii inaongeza morali, lakini pia inawafanya nao waamini kwamba humu tulipo mchango wetu unaonekana. Niwapongeze waliopata vyeo, na ninaamini vyeo hivi walivyovipata vitakuwa kwa maslahi ya jeshi na kwa maslahi ya familia zao pia, kwa kuwa kinawaongezea chochote.